Bana, mambo vipi mtazamaji, niko na Muhindi wa Simba maeneo ya station. Tuko hapa kwa ajili ya kuyachakata mengi ya kimichezo. Kuna mengi ambayo yamejiri na tangu alivyoenda pale visiwani Zanzibar tukupata wasaa kuweza kuzungumza. Panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo adhimu, tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza hususan yale yaliyojiri pale visiwani Zanzibar na mengi ambayo yanaendelea katika uga wa kimichezo. Muhindi wa Simba, kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Uko sawa sawa?
Poa kabisa, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye mfungo.
Sawa sawa, jambo jema sana.
Tulienda Zanzibar, tumerudi salama, tunamshukuru Mungu.
Muhindi, kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea. Kwanza tukianzia na goli la Selemani Mwalimu, nyota wenu wa klabu ya Simba, unaliona ni offside kama ambavyo wengi wanasema ni offside na alikustahili kuwa goli, mwamuzi alikuwa sahihi?
Labda awali ya yote hiyo swala lako nitalijibu, lakini awali ya yote nataka niwashukuru, niwape hongera zao technical bench ya Simba chini ya Steve Barker na wachezaji kwa ujumla waliohusishwa katika ule mchezo kwamba kweli wametuheshimisha na waendelee na juhudi hiyo ambayo walituonyesha katika mchezo wa dabi.
Sawa sawa.
Kwanza nawapongeza sana. Kusema ukweli, kwenye ukweli tutaongea ukweli kwamba kweli siku hiyo walijituma, walijituma kwa 100%. Kama kweli jihadi walicheza jihadi, lakini mwisho ya yote tukadhulumiwa.
Mwisho wa yote
tukadhulumiwa.
Una maana gani kusema mkadhulumiwa?
Unajua, unapokuja kuzungumzia kudhulumiwa, mimi kwanza, kitu cha kwanza leo mimi nawalalamikia sana, nawalalamikia sana, tena sana, na tena hiyo salamu iwafikie bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, kwa nini bodi ya ligi?
Bodi ya ligi mimi nasema hawawajibiki.
Kivipi yani?
Bodi ya ligi pamoja na TFF chini ya Rais Karia. Karia, na kuheshimu sana. Karia, nisikilize vizuri, na kuheshimu sana, lakini usitake kutuzingua. Usitake kutuzingua. Kama wewe ni rais, tekeleza kiti chako kwa ipasavyo, kwa haki. Lakini sisi kuzinguana hatutaki. Kilichofanyika kwenye dabi hatukubaliani nacho.
Kama kipi?
Cha awali ya yote kwanza, kwamba sisi wakati tunapocheza dabi, viongozi wetu tunawaomba kabisa bodi ya ligi kwamba waamuzi watoke nje ya nchi.
Kwa nini hamkubaliani na waamuzi wanatoka ndani ya nchi?
Kwa sababu wale wanachezesha kwa maelekezo. Waamuzi wa ndani wanatumika, wanachezesha kwa maelekezo.
Na maelekezo yanatoka wapi?
Kwa hao nyuma mwiko ambao wanahusishwa na bodi ya ligi pia. Wanakuwa kitu kimoja, wanaihujumu Simba. Bodi ya ligi inahusika katika hilo moja kwa moja. Mwenyekiti wa bodi anamtumia ujumbe katika hiyo mechi. Bodi ya ligi imehusika kuleta waamuzi kuwachezesha wazawa, wakati sisi tunatakaga waamuzi watoke nje ya nchi. Kwa nini matokeo yetu hayakubaliki? Leo mimi nawauliza bodi ya ligi, kwa nini mnatudharau? Kwa nini matakwa ya nyuma mwiko mnayakubali wanachotaka? Kwa nini siwe kwa Simba? Yani huo kitu acheni, muwe na haki kwa timu zote. Kama mnatumika acheni kutumikwa. Kwa hiyo mimi leo nawaomba, mimi binafsi siwezi kwenda TFF au kwa bodi ya ligi kama mwanachama au mshabiki wa Simba, lakini nawaomba viongozi wangu, nawaomba chonde chonde, nawaomba kwamba hilo swala lisipuzwe ambalo lilikuwa goli la halali. Sisi tunataka Tusiishie hapo.
Wewe hujaona kiashiria cha offside?
Tunasema offside gani ilikuwa? Ilikuwa clear goal. Ndio maana nasema tusiishie hapo. Mimi nawaomba viongozi wangu kwamba hilo swala la walifuatilie. Hilo swala lifuatiliwe, sio dogo. Hii swala tumenyimwa pointi 3. Tuko kwenye mashindano. Tuko kwenye mbio za kuchukua ubingwa. Hizo pointi 2 tulizopoteza sio ndogo. Kwa hiyo nawaambia viongozi wangu kwamba waende TFF watuambie, watu hakikishie, sikilize, Watu hakikishie kwa uthibitisho kwamba kweli ilikuwa offside.
Nakusikiliza. Lakini ilisikika kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu kabla ya mchezo Wallace Karia akieleza juu ya waamuzi kwamba mwamuzi atakayehusika katika kuharibu mchezo si tu kufungiwa kujihusisha na mpira maisha, bali itatoka hukumu ya kwamba atafunguliwa mashtaka mahakamani.
Leo siku ya ngapi? Je, amechukuliwa hatua yoyote? Leo siku ya ngapi?
Je, kuna sheria inayoruhusu mwamuzi kushtakiwa mahakamani?
Ndio, ipo. Ndio maana mimi nakwambia hivi mwandishi, kwamba sasa hivi kama Karia kakaa kimya na bodi ya ligi wamekaa kimya, sisi tuchukue hatua, viongozi wetu tuwatume waende watuambie kwamba watupe uthibitisho. Safari hii tunataka uthibitisho. Wana Simba tulipo Tanzania nzima na duniani kote kuhusu hiyo tukio la goli. Kama kweli mwamuzi amesema kwamba offside, sisi bodi ya ligi na hiyo bodi ya waamuzi tunataka uthibitisho. Azam ipo, Azam TV ipo, marudio yanaonekana. Sisi tunataka, tunawatuma viongozi wetu waende watusimamie tupate haki.
Lakini na wao wanasema mwamuzi alibalance mchezo.
Ngoja nimalize, ngoja usinikatishe. Mimi naambia kwamba viongozi wangu waende tuangalie marudio tupate haki. Hilo swala sio la kulipuza. Hiyo imekuwa mazoea sasa hivi. Hao nyuma mwiko wanachosema wanasikilizwa. Mwaka jana ikawa hivyo hivyo. Tucheze tusicheze wakasikilizwa. Mwenyekiti wa bodi aondoke, kaondoka. Safari hii tusikubali. Hii imekuwa mazoea. Hatutaki mazoea sasa hivi.
Ni kama mnaonewa.
Tumeonewa na tumenyimwa pointi 3. Kwa hiyo mimi narudia na waomba viongozi wangu kwamba waende TFF watupe uthibitisho, tutaridhika sisi wanachama. Kwa sababu marudio yapo ya Azam yaonyeshwe na kwamba waonyeshwe kwamba je, kweli kulikuwa na offside pale?
Hakukuwa na offside.
Huo ni ujumbe wangu. Ndio.
Swala lingine ni ukijaribu kutazama
leo, sikiliza. Huyu kipa wao wa Mwiko.
Diarra.
Leo anaenda kumuonyesha kidole mwamuzi. Afu ninyi mnakaa mnachekelea. Mnakaa mchukue hatua. Hiyo hatutakubali. Hiyo kazi sisi tunawatuma kwa viongozi, hiyo kitu wafuatilie. Leo mchezaji huwezi kumnyoshea kidole mwamuzi.
Alikuwa anamsisitiza labda.
Huwezi kumnyoshea. Huu ni utovu wa nidhamu.
Refa alipaswa kuchukua hatua pale.
Kabisa. Watu tukio wameliona lakini wamenyamazia. Ndio maana nasema bodi ya ligi inashirikiana na nyuma mwiko.
Kwa hiyo mwamuzi aliharibu mchezo wa dabi ya Kariakoo.
100%. Kwa 100% tumenyimwa haki, tumenyimwa ushindi.
Kama mwamuzi aliharibu mchezo na Karia alitoa tamko kabla ya mchezo kwamba mwamuzi atakayeharibu mchezo atafunguliwa mashtaka. Una lipi la kumwambia Karia juu ya kauli yake kabla ya mchezo?
Anasubiri nini? Anasubiri nini? Achukuliwe hatua.
Labda pengine anaona mwamuzi ya kuharibu mchezo.
Basi ndio sisi tuambiwe, tupewe vithibitisho. Ndio maana mimi narudia tena hiyo. Kama yeye anasema kwamba mwamuzi hastahili kufungiwa, basi atupe vithibitisho. Sasa hivi sisi tunataka vitendo, sio maneno. Atupe vithibitisho kwamba kweli ile ilikuwa sio goli, ilikuwa offside. Tumechoka na maneno yao. Sasa hivi tunataka vithibitisho. Umeelewa? Lakini Tunataka vithibitisho, watupe vithibitisho.
Sawa, sawa.
Huyu Karia atupe vithibitisho.
Kuna namna Yanga katafutiwa matokeo hivi.
Wanabebwa, wanabebwa. Wanabebwa. Yaani wao wamezoea kubebwa. Na hiyo sasa hivi hatutaki.